Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu, watu wote, si wa Jerusalem peke yake, bali kila mmoja. Nawajulisha tu kwamba siku yetu imefika ambayo ni kesho, tunahesabu tu kama masaa na tuliwatangazia kuhusiana na mambo na harambee, na by the way harambee imefika, na vile vile mbali na hivyo kuna wale wanangu ambao wako Saudia, na walisema walituahidi kwamba wengine watatusapoti, maana wana moyo na wanajua hili ilikuwa ni kanisa lao. Hata wengine tuliwaombea wakafika kule na wakasema watafanya mambo kuhusiana na kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunawasihi tu kwamba kila mmoja wetu ambaye angependa kufanyia Mungu kazi, karibuni sana, kwa sababu harambee yetu inaanza kesho, ambayo kesho ni Sunday, ambayo Sunday hiyo itakuwa ya tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Kwa hivyo nawakaribisha wapendwa wote ambao wangependa kumjengea Mungu kazi, kwa sababu tulikuwa tunataka kutengeneza hili kanisa, tulitengeneze liwe kanisa la Bwana ambalo linaonekana muonekano wa kwamba Mungu anaabudiwa mahali pale, na ni kazi ambayo Mungu alienenea kusema kwamba kazini nyumbani mwake watenda kazi ni wachache, ijapo kazi ni nyingi. So usione kazi ni ile ya kuhubiri tu peke yake, bali hata kule kujitolea kwa kufanyia Mungu kazi, hiyo pia nayo ni kazi inahesabika katika mambo na Mungu. Kwa hivyo ninawaomba tu kila mmoja wala usikatae kuja kanisani. Kwa hiyo watu wengi sana wakisikia mambo ya harambee huwa wanakataa kuja kanisani, lakini wakiwa na shida wanakimbilia kanisani. Lakini wakati kanisa linamhitaji yeye anabaki kwa nyumba, ama hata anaweza hama kanisa. Na hakuna mtu mbaya sana katika Ukristo wa sasa ama mwokovu wa sasa kama mtu ambaye hana msimamo na kanisa lake. Kutokezea jambo, yeye unamuona tu ni mtu wa kutangatanga huku na kule. Huyo mtu waga anakuwa mbaya sana. Katika washirika wabaya ama wahuduma wabaya ni wale ambao hawawezi kusimama katika kanisa lake, ijapo kuna mambo yanafaa yatendeke pale kanisani. Utamuona wakati kama kanisa linamhitaji, yeye anahama na anakuwa mbaya, waombea mambo mengi mabaya. Lakini kufanya kazi ya Mungu ni kazi ya kujitolea, wala sikulazimisha. Na siongei hivi kwa sababu ya kwamba nakulazimisha, no. Ninasema kwa sababu ni kitu ambacho kilifanyika kwa wana wa Israeli walipokuwa wanamjengea Mungu kanisa. Waliungana wote na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaongoza pale wakati ule alikuwa ni Suleiman, akawaibirisha na watu wengine wakaleta vitu vyao na vyombo vyao kwa ajili ya kujengea Mungu madhabahu. Kwa hivyo kwa karne ya sasa ni kwamba unapowajibika kusema ya kwamba unanunua speaker, unanunua mic, unaweza kununua hata kama ni box ya tiles, ama pengine unataka kuweka ceiling katika kanisa, mataa ambayo ni muhimu, fan, vitu kama vile ndio tunataka tuviweke katika kanisa la Bwana ili kuonekane kwamba Bwana anapatikana pale. Na si mwingine atakayefanya hiyo kazi ni wewe mpendwa wa Bwana ambaye unampenda Mungu na unasikiza maombi. Maombi yanafanya kazi wakati hata wewe mwenyewe na umejitolea katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Shalom. Mungu awabariki. Nawapenda sana nyote, na ni katika jina la Yesu najua mtabarikiwa na mtafika.